Hujambo mtazamaji popote pale ulipo na karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN Jumapili hii ikiwa ni tarehe 23 mwezi ni wa 7 mwaka 2017. Jina langu ni Mary Kilobi, tupate vidokezo. Mvulana wa miaka 14 auawa baada ya kushambuliwa na fisi katika kaunti ya Tana River huku wengine wanne wakijeruhiwa. Mirindimo ya siasa yaendelea wikendi, Jubilee ikifanya kampeni Garissa na NASA ikitafuta kura hapa Nairobi. Na Uhuru na Raila bado wasalia unyo unyo kwenye utafiti wa punde ambao ulitolewa na kampuni ya Ipsos Synovate. Na mtazamaji karibu. Biwi la simanzi limegubika kijiji cha Boka katika kaunti ya Tana River baada ya mwana wao kijana mwenye umri wa miaka 14 kuuawa baada ya kushambuliwa na fisi. Aidha, watu wengine wanne wamelazwa katika hospitali ya Garissa baada ya kujeruhiwa wakati wa tukio hilo. Japheth Ogila anatuarifu.
Ndivyo hali ilivyo katika hospitali ya Garissa baada ya fisi kuwavamia wanakijiji hao wa Boka, kaunti ya Tana River. Watu wanne wakiwemo wanawake wawili na wanaume wawili wako katika hali mbaya baada ya kujeruhiwa na mnyama huyo.
Mgonjwa mwenye ameumia sana, tunaona amepoteza kidole, mwingine amevunjika mikono zote, mwingine katika bone ya maxilla tunaona ni kama amevunjika. Mwingine pia mwenye ako pande ya ward, ule mwanaume naona pia ako na injuries to the skull.
Wanne hao walijeruhiwa walipokuwa wameenda kuwaokoa mifugo wao waliokuwa wamevamiwa, lakini hapo ndipo mnyama huyo aliwamwagia ghadhabu.
Wakiwa wamelala, mbuzi ameanza kushuka kuruka kwa mbuzi, kwa boma ya mbuzi, wakasikia. Huyo mtu mzee wa kwanza akamkimbia kumtoa hiyo, ndio kumzuia. Hiyo sasa mzee amewacha mbuzi akatoka akamshambulia. Wakati alimgusha huyu, yule ngine ambaye amefuata kumuondoa kumzuia hiyo, tena akamwacha yule na akamrukia kwa yule mwingine. Mpaka wakafika watu ngapi? Watu nne.
Ni tukio ambalo limewacha wanakijiji hicho na huzuni tele baada ya fisi huyo kumuua kijana mmoja ambaye pia mwili wake ulipatikana katika msitu wa karibu nyakati za asubuhi.
Kijana sasa ya mwaka 16 alikuwa mtu ya mwisho, wakati wanne wamelala. Yule wa sasa watano ameenda naye, akatoroka naye, akamchukua, akamwingia naye msituni chini ya miti mpaka leo asubuhi.
Ni mara ya pili kushuhudiwa kwa uvamizi kama huu sehemu ya Tana River katika muda wa mwezi mmoja, na sasa wanaomba serikali ishughulikie swala hilo. Japheth Ogila, KTN News.
Na mtazamaji, muungano wa NASA ukiongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka unaendeleza kampeni zake katika kaunti ya Nairobi ili kutafuta uungwaji mkono katika maeneo mbalimbali ya kaunti hii. Na mwanahabari wetu Jeff Kirui amekuwa akifuatilia kampeni za muungano huo.
Kijana huyo. Mwera. Mwera. Wewe. Wewe kijana huyu. Mwera hini. Nini mwera? Nini? Sawa sawa. Sisi kama wananasa tumesema tunajua shida ya vijana wa Kenya. Wakati hii kuna vijana milioni 12 ambayo wamemaliza masomo, wako katika soko ya kazi. 12 million unemployed youth. The future of our youth has been rigged by Jubilee. They have rigged your future. Because look at how our youth come up from nursery school, primary school. You are asked to obey the orders of the teacher and of the parents, and you study diligently. You finish primary school, you go to high school, You can obey the orders of the teachers. You do exams. You pass. Some of you go to universities. They graduate. You have both sets of youth coming out with certificates, but there are no jobs. They are languishing in the labor market. Those from the university, they are demanding that you should pay the loan that you are given by HELB. They are demanding for you to pay, but you have no job. Your future has been rigged. Your future has been rigged because you have done everything right. But at the right time, the government lets you down. This is what we must change as NASA. We must create opportunities for our youth. It is possible to do so by creating areas where our youth can become job creators rather than being job seekers. It has been done in Malaysia, it was done in Korea, it was done in China, it was done in India, it can be done in Kenya. That's the reason why we are saying we must change course, we must change direction of our development. We must follow successful international best practices. We must follow countries which have prospered. I have been telling you people, at the time of our independence, Kenya's economy was equal to that of South Korea. In terms of GDP, in terms of per capita income, in terms of poverty levels, in terms of industrialization, everything was equal. 54 years down the road, Korea's economy is 45 times bigger than Kenya. You see, Hyundai, made in Korea. Daewoo, made in Korea. Samsung, even to make a needle has been a problem for Kenya. That unless we change direction of development, another 100 years, we will still be here and Korea will be there. That is because of the mediocrity with which Kenya has been led. You have thugs in suits running around affairs of the country. You've got a driver who is a drunk and a turnboy who is a thief. That's Kenya. That's why. And please, wacha vuvuzela tafadhali. Naweka mabango chini. Bango chini. Nataka watu wanisikie hapana piga vuvuzela. This is the problem of facing Kenya today. Na hiyo ndio tunataka kutibu hiyo ugonjwa. Manake wizi inazidi Kenya hii. Hata sasa bado wanazidi kuiba. Walileta hili makandarasi ya nyumba ya polisi. Kandarasi imepewa kwa wale wale. Na karibuni tutasema wizi ambaye imefanyika katika nyumba ya polisi. Tutatoboa. Tutatoboa. Sasa wanajubilee wamezidi kuhujumu uchumi wa taifa la Kenya. Wakati huu Kenya inaongoza kwa upande wa ufisadi. Wakati hii Kenya ni namba 3 kwa upande wa ufisadi. Kenya inacheza kwa Premier League au Super League ya ufisadi. Inacheza na mabingwa. Mabingwa kama Nicaragua, kama Bangladesh, kama DR Congo, hawa ndio Kenya inacheza nao. Tutatoa Kenya kwa ligi ya ufisadi na tupeleke kwa ligi ya nchi ambaye ni safi. Sawa sawa.
Tutatoa uchumi wetu kwa ICU pale ambaye Jubilee imewaleta wapeleke. Baada ya mwezi 2 huyu mgonjwa ya Kenya itatoka kwenye ICU naenda kwa HDU. Baada ya mwezi 3 general ward. Kabla ya kufika mwezi wa 4 basi mgonjwa atatoka hospitali. Sawa sawa? Sawa sawa? Hiyo sisi kama wananasa tutafanya. Hapa kwetu tuko na wasichana wengi, wasichana wadogo, wengine ni wajane, wengine walifanyana kupata talaka, wengine vile vile walipata watoto tu, wanaitwa single mothers. Single mothers. Single mothers wana watoto ya kulea lakini hawana kazi. Yeye ni peke yake ndio anatafuta chakula kwa watoto wake. Vijana hapa, tafadhalini, tafadhalini. Mara. Tafadhalini. Please. Let me talk to these guys. Huyo kijana ambaye amebeba pembe. Huyo ambaye amebeba pembe huyo. Amwera. Huyo kijana huyo Mwera. Tafadhali. Haya. Tuko hapa na wasichana ambaye wao ni wanakuwa wanalea watoto peke yao. Wamezaa watoto na bwana hakuna. Sasa asipopata riziki, watoto wanalala njaa. Hawa kina mama sisi tuhakikisha kwamba wanapata kazi ili waweze kulea hawa watoto yao. These are a special category in our society who must be treated specially. And we have got a special plan for them. Tukishika namna hii, baada ya miezi 2 plani yao itakuwa tayari. Hao vijana hapa. Vijana hapa. Huyu wewe. Tafadhali. Haya. Sasa sisi kama wananasa tumesema tuko tayari. Mara mingi Uhuru na Ruto wamekuwa wanaeneza porojo ati NASA wanaogopa uchaguzi. They are not ready. They are not ready. Kila siku unapiga kifua. Tunataka kuambia sisi tulikuwa tayari jana, tuko tayari jana. Wale ambao hawako tayari ni Jubilee, hawako tayari, wanaogopa uchaguzi, tayari unajua watashindwa. Ndio sababu wanapanga njama ya kutumia jeshi na askari kwa njia mbaya. Askari wetu wanaheshimika ulimwengu mzima. Askari wetu wamefanya kazi nzuri katika ulimwengu yote, wanaheshima. Tumewambia askari wetu, wanajeshi wetu wasijiingize kwa siasa, wasikubali wanasiasa ambayo tayari wanashindwa ati wajaribu kuwatumia. Wakae kama vile wamekaa. Uwanja wa siasa ni wanasiasa, wache sisi tumenyana na Jubilee na wananchi wa Kenya waamue. Hata askari polisi tumeambia vijana wetu wa polisi wasijiingize kwa siasa, wasikubali kutumiwa vibaya. Tumesema tukishika tutaongeza mshahara yao, hali yao ya maisha tutaboresha. Kwa hivyo wewe askari unaambiwa rudisha ile kitambulisho yako ya kiaskari. Alifanya kafanya kazi kama agent ya Jubilee, hata kama clerk ya kuiba kura. Hawa jamaa hawana chao. Huyu ni kama hawa ni kama Msongaleni, Unajua Msongaleni? Msongaleni ni Wajaluo wanaita aidha. Si mnajua? Mnajua Msongaleni? Msongaleni ako na shimo mingi zaidi. Kama wanawinda Msongaleni, unakuja unaziba yale mashimo yote, unabakisha moja peke yake hapa, alafu unaweka moshi, sivyo? Unaweka moshi hapa na unashika umbo hapa, sio? Sasa yeye atatoka kule moshi ikiuma yeye huko anatoka, akiruka namna hii umbo iko naye tayari, sio? Kwa hivyo hii Msongaleni tumeweka, tumezazima shimo lote, tumeanza kuchimba hapa mbele, tumeweka moshi sasa, na umbo ndio hiyo. Tunangoja yeye tarehe 8 namna hii akiruka pap. Sisi tumesema tukishika hatamu, vile niambia nyinyi mlivyokuwa hapa mwisho, mtaanza kuona mabadiliko ndani ya siku 90. Kwanza bei ya unga tarudi chini, sawa sawa. Wakati hii Jubilee wakitembea kila wakienda kwa mkutano kama hii, wana magari imebeba unga, wanagawanya watu, gawanya watu unga. Nauliza bwana Rais, mbona huwezi kuwa na haya? Hata naibu, mbona wewe unapeleka duka kwa mkutano yako ya mhadhara? Unga inatakikana hivi kwa duka, hapana beba unga kwa wewe watu kama nini, kama yule mtu ambaye analisha kuku, sio? Hawa jamaa ni kama kila mahali wameenda, wanakuja ati leo wanakuja kuzindua mradi wa maendeleo, ati barabara, mradi ya maji, sijui shule nini, kwa sababu haya yote yamechelewa. Hawa ni kama yule mtu ambaye anataka kuchinja kuku na hawezi kukimbiza kuku. Sasa anachukua mahindi, anaita kuku, kut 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 kut. Kuku anakuja, anarushia mahindi, anasema oh, jamaa leo amenikumbuka. Yeye amekuwa mkarimu sana leo, ameniita peke yake. Ajui jamaa haja yake si kumlisha, jamaa haja yake ni kitoweo, sio? Kuku akija karibu namna hii ananaswa, kwe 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 kwe.
Kinara ama kiongozi wa NASA Raila Odinga akizungumza na wakazi wa hapa jijini Nairobi amelaumu serikali ya Jubilee kwa ukosefu wa ajira kwa vijana humu nchini, na vilevile Raila amelaumu serikali kwa uchumi mbaya. Vilevile kiongozi wa NASA Raila Odinga amesema kwamba ako tayari kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuletea kwa kina katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na tukiendelea na taarifa zetu, Rais Uhuru Kenyatta ametoa hakikisho kwa uchaguzi ama hakikisho ya uchaguzi wa mwezi ujao kwamba utakuwa ni huru, akisema mikakati imewekwa kuhakikisha hilo. Akijumuika na Wakenya kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, mkutano huo wa kipekee umechukua takriban dakika 45, ambapo pia amerejelea kwamba yuko tayari kukubali uamuzi wa Wakenya. Mkutano huu wa rais kupitia mtandao umejiri huku mdahalo wa wagombea urais ukiandaliwa hapo kesho, ambapo tayari rais ameshaashiria kwamba hatahudhuria.
Mr. President, how are you going to make sure that there's no chaos during and after the election? That is from Emmanuel Siwa. I believe we have put in place all The necessary mechanisms to ensure that Kenyans are secure before, during, and after the election. But the most important factor are the Kenyan people themselves. We must ensure that we are able to carry out our democratic right to cast a ballot for those leaders that we wish to lead us. But at the same time, we must also ensure that we, after casting our ballot, go home in peace, continue with our day-to-day lives, and wait for that body that has been mandated by our Constitution to tell us which of our leaders has won, and for us to accept their decision and move on as a country with the full knowledge that elections come and go, but Kenya is here and will be here long after all of us have left.
Na kwa siku ya pili, muungano wa Jubilee ukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto umeendeleza kampeni zake katika kaunti ya Garissa, huku usalama na maendeleo yakipewa kipaumbele. Na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Hamza Yusuf ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na yanayoendelea huko Garissa.
Iliyo safi kabisa. Ni kweli ulivyosema ni kwamba muungano wa Jubilee wamekuwa hapa kwa siku ya pili ili kuweza kuzungumza na wenyeji wa kaskazini mashariki kama njia ya kujizolea kura. Baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakizungumzia katika eneo hili ni kwamba wameweza kuzungumza na wakazi wa Garissa na walisema kwamba muungano wa NASA kila mara wanapozuru katika eneo hili mara nyingi wanatumia jina kwamba eneo hili limeweza kutengwa na serikali kuu. Kwa hivyo wataleta maisha mbadala endapo watapewa nafasi ya kuongoza taifa hili. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wengine kutoka Jubilee walisema kwamba wasisikize porojo ya baadhi ya viongozi ama wale ambao wanasema ni wako katika eneo katika muungano wa upinzani, kwani walitaja baadhi ya viongozi kutoka eneo hili ambao wamewapa kazi katika serikali kuu kama vile mbunge wa Garissa mjini aliye pia kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, na pia aliweza kutaja mawaziri kama vile Amina Mohamed na pia baadhi ya wengine mashuhuri ambao wametoka katika eneo hili na aliweza kuwapatia nafasi katika serikali ya Jubilee. Hata hivyo pia alisema kwamba endapo muungano wa NASA hawana imani na IEBC, basi hakuna haja waweze kushiriki uchaguzi ambao utaandaliwa tarehe 8. Ndio kauli ya Rais Uhuru Kenyatta alipozuru katika eneo hili la Garissa. Baadhi ya mambo mengine ambayo rais aliweza kuguzia ni kwamba atahakikisha kwamba endapo wakazi wa Garissa au kaskazini mashariki watampa kura kwa mara ya pili, basi amesema kwamba atahakikisha kwamba chuo cha Garissa ataipanua zaidi chuo cha Garissa na pia kuwajengea wakazi wa eneo hili vyuo vingine ili wanafunzi kutoka eneo hili la kaskazini mashariki waweze kujiendeleza. Basi hivi sasa wameweza kuelekea katika eneo la Isiolo na Samburu ili kuweza labda kujizolea kura maeneo ya wafugaji. Kilobi.
Na mtazamaji, je, wafahamu chombo cha muziki kwa jina santuri? Wengi katika kizazi cha sasa hawakukipata chombo hiki, na ndio sababu mwanahabari mwenzangu Nico Mbua ametuandalia makala ambayo atakujia leo saa 1:30 katika KTN Leo, akikujuza mengi kuhusiana na chombo hicho na marejeo yake. Hebu tazama kionjo cha makala Hekaya za Santuri.
Mistari ya kitaratibu, muziki unaofurahisha masikio kwa jinsi ala za muziki zinavyochezwa. Wanasema ni muziki usiokuwa na ukarabati wowote na hivyo kuupata jinsi ulivyo. Kila unapotembea humu, muziki wa santuri hukupeleka likizo. Vibao vya kiasili kama vile bendi ya Super Mazembe, Lulu's Band, mwanamuziki Musyoki Mutaiti.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN Jumapili hii. Nenda zangu mtazamaji, ili tuweze kuandaa taarifa za KTN leo wikendi, na hayo makala ya Hekaya za Santuri yatakujia mwendo wa saa 1:30 hii leo mtazamaji, mwanahabari wetu Nick Wambua akiwa ndiye ametuandalia. Na basi hii leo hatutaweza kuwa naye Bikifimbo, basi tutakuwa na haya makala ya Hekaya za Santuri. Mwendo wa saa 10:30 mtazamaji, tutakuwa na marudio makala ya Kwa Wapi, ambapo tulizungumza naye Morris Mahanu ambaye alikuwa ni mbunge awali na vile vile mkuu wa mkoa. Basi mtazamaji, uwe na wakati mwema, endelea kutazama runinga ya KTN News.